Naitwa Bishop Raphael Naftali Okeyo. Ninatokea mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya. Ninaishi pale mji mdogo wa Shirati. Lakini pia nina huduma nyingine ambayo Mungu amenipa. Mimi ndiye mkuu wa chuo cha LVCC au kwa lugha nyingine tunasema Lake Victoria Christian College ambayo iko katika mkoa wa Mara, katika mji wa Musoma, eneo la Kwangwa, karibu na radio ya daytime.com, upande wa kushoto unapokuwa unatoka Musoma mjini. Ningependa kusema jambo moja kwamba lengo kubwa ya chuo hiki cha Lake Victoria Christian College ni kuhakikisha kufundisha watumishi kujua neno la kweli au kujua ukweli kuhusu neno la Mungu. Na Biblia inasema kwamba watu wakijua kweli, hiyo kweli itaweka huru. Huru na mambo gani? Ina maana itaweka huru na udanganyifu ambao sasa hivi imeendelea kuteka dunia. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi watu wamegeuza neno la Mungu kuwa biashara, na hii haikuwa ni lengo la Mungu. Kumbuka hata wakati Yesu alipokuwa akitembea hapa duniani kama mwanadamu, siku moja alipokuta kwamba watu wanafanya biashara ya hekalu, alikasirika sana. Lakini watu wajui kwamba wanahukumu siku za mwisho. Ni kweli wamegeuza neno la Mungu kama biashara. Sisi tumewaza kwamba yawezekana kwamba kwa kutojua ukweli inaweza ikafanya upotee. Na hata ukiangalia sasa hivi Wakristo wengi wamepotea sana. Wamepotea. Kwa hiyo hiyo ndio tulipokaa sisi kama kanisa la Pentecost tuliona kwamba tuanzishe chuo ambayo haitafungamana upande wowote, chuo ambacho inaunganisha watu wote, lakini pia ni chuo ambacho kinafundisha neno la Mungu kwa kina na kwa undani sana, ili watu wapate kujua ukweli kuhusu neno la Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba ninakaribisha watu wote, madhehebu yote, bila kubagua au dini zote, wale walio na nafasi. Kwanza, hiki chuo bado tumepata neema ya kuweza, wakati wanafunzi wanaposoma wanapata vitabu tena vile vyenye nguvu sana, ambayo itawasaidia katika huduma yao. Lakini pia tunatoa notes. Tunatoa notes bure ambayo inaweza ikasaidia hata mwanachuo baada ya kutoka sasa anaweza akaendelea kufanya revise. Na akiongeza na vitabu na mafundisho ambayo amepokea, inaweza ikamsaidia. Chuo kinafundisha diploma kwa miaka 4. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwamba tusiweze kubrush wanafunzi. Maana sasa hivi kuna vyuo vingi sawa, lakini watu wengi wanajifunza kwa mfano kama watumishi, lakini wanatoka bado hawajaelewa neno la Kristo. Na ndio maana unaona kwamba kuna udanganyifu mkubwa na watu wengi wanapotea. Yes.